Twende katika mapitio magazeti. Mimi ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania wanajiita, lakini pia ninalo gazeti la michezo la Mwanaspoti.
Okay, mimi na gazeti Habari Leo, Tanzania Daima na gazeti Bingwa katika michezo.
Karibu.
Okay, gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu limeandika bunge la charuka kuhusu mishahara, ukurasa wa pili. Waliotumikishwa ukahaba Thailand waeleza masaibu yao, ukurasa wa 3. Mahakama ya agiza Mbowe Matiko akamatwe, habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa 3. Na viongozi wa kwepa kujaza wenza wao tamko la mali, ukurasa wa 3 pia una habari hiyo kwa kina. Ila katika habari picha hapa, Rais Magufuli akionekana akiwa na wataalamu mbalimbali wa afya wakiwemo madaktari bingwa wa moyo kutoka Israel, madaktari wawili kutoka Marekani ya Ikulu ya Dar es Salaam hapo jana, baada ya kuzungumza nao na kuwashukuru kwa huduma wanayoitoa nchini. Na Tabora inafunguka kwa kasi, changamkieni fursa, iko katika ukurasa wa 2. Ubalozi mpya Israel wazaa matunda, ukurasa wa 8. Na katika ukurasa wa michezo, kocha Simba aota ubingwa, ukurasa wa 24. Na askari KMKM watambia Malindi, Chirwa aahidi makubwa Azam, na SPC apeleka wanariadha Lebanon, ukurasa 23. Maromboso kwenda Kistar katika burudani, ukurasa wa 21. Hizo ndo habari zilizojiri za michezo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo na muonekano wake uko hivyo asubuhi ya leo, na ukurasa wa michezo hivyo ndivyo likionekana.
Mwananchi wamekuja na habari kubwa juu ya uamuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, na wanasema Magufuli amfukuza kazi Kidata, amvua ubalozi, arejeshwe nyumbani kutoka Canada. Kabla ya kuwa balozi alishika nafasi tatu nyeti ndani ya miaka mitatu. Kumbuka alipata kuwa kwenye mamlaka ya TRA, lakini pia alipata kuwa Wizara ya Ardhi na Ikulu kwenyewe, na baadaye sasa kuwa balozi na amevuliwa hadhi ya ubalozi. Haya, wabunge wa CCM waichachamalia serikali bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa 4, na katika picha inaonekana mfanyabiashara James Rugemalira na Habinda Seth wakirejeshwa mahabusu baada ya kesi yao kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi. Serikali yafafanua kukamatwa kwa waandishi wa CPJ na Stars ishikilia kibarua cha kocha wa Lesotho, na soko la korosho latikisika duniani. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Na habari za kijamii, kuna habari inayozungumzia mjane anayesomesha mwanaye urubani kwa kuuza mkaa.
Kwa kuuza mkaa. Yeah, imetrend kweli kweli.
Sasa ameanza kupokea matumaini, anasema. Imetrend sana.
Sawa sawa. Yeah, imetrend sana. Toka wiki imeanza.
Na kabinti kanaonekana hapa anajiandaa
Akazane.
kupaisha ndege.
Okay.
Ananukuliwa hapa anasema, namshukuru Mungu na watu wote waliothubutu kujitoa kwa ajili ya kunisaidia na wale wanaoendelea kunisaidia. Wasiogope kuwania baadhi ya fani ama taaluma ambazo wanadhani ni ngumu kwa wasichana kuzitekeleza, si ndio?
Sawa sawa.
Hakuna kitu kigumu kama ukitia nia. Hiyo ni kauli ya binti mwenyewe anayesomeshwa na mama yake mjane kwa biashara ya mkaa. Haya ndio makuu yaliyojitokeza katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho mambo matatu yaliyomng'oa Hamud KMC. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Na Stars yashikilia kibarua cha kocha wa Lesotho. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho unaonekana katika sura hii na ukurasa mbele una sura hii, gazeti la Mwananchi leo.
Okay, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu Ijumaa ya leo imeandika Zitto Kabwe aibua madudu bungeni, anika udhaifu wa vipaumbele vya bajeti, ukurasa wa 4. Habari hiyo Iko katika ukurasa wa juu kabisa wa gazeti la Tanzania Daima. Balozi Kidata atumbuliwa, avuliwa hadhi ya ubalozi, ukurasa wa 5 una habari hiyo. Na Ndugai aishika pabaya serikali, ukurasa wa 4. Yaliyomo ukurasa wa 6, TAKUKURU ya maliza kumhoji bosi IPTL na Donald Trump amfuta kazi AG Session, ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Korti ya amuru Mbowe Matiko wakamatwe, ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa pili anasema Chadema TEF waje juu kukamatwa wanahabari. Na ukurasa wa 3 umeandika mwanzilishi mwenza wa kampuni za IPP agwa. Katika michezo, Chirwa anasema nitafunga sana Azam, ukurasa wa 19. Katika habari picha pakionekana kocha mkuu wa Azam FC Mholanzi Hans van der Pluijm akimkabidhi jezi ya klabu hiyo mshambuliaji mpya Obrey Chirwa baada ya kusaini mkataba mwaka mmoja akiwa mchezaji huru. Sakata la Humud KMC la chukua sura mpya, ukurasa wa 19, na SPC watimiza ahadi Limo Makula wa paa Beirut Marathon, ukurasa wa 19. Okwi Pluijm wadamshi Oktoba. Hizi ndo dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti la Tanzania Daima. Muonekano wa gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wake wa juu uko hivyo na ukurasa wake wa mwisho ukionekana namna hiyo.
Haya, Tanzanite, fahari ya Tanzania wanajiita hivyo. Ukurasa mbele gazeti hili limeandika Israeli ya ukubali uongozi wa JPM, afikishiwa salamu za maendeleo ya kiuchumi na Benjamin Netanyahu, ateta na madaktari wataalamu wa matibabu ya moyo kutoka taifa hilo, ashiriki ibada ya kuaga mwili wa mama Meris Mengi. Yote haya yamefanywa na Mheshimiwa Rais. Majaliwa atangaza neema kwa wakulima korosho. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Mahakama ya agiza Mbowe Esther Matiko wakamatwe, ukurasa wa 4. Habari hiyo ipo kwa kina. Wanahabari wa CPJ wakiri kufanya kosa, ukurasa wa 8. Habari hiyo ipo kwa kina. Na JPM atengua uteuzi wa balozi Kidata, amfuta hadhi ya ubalozi. Unajua ukishakuwa balozi, Sofia, unakuwa balozi forever.
Ndio. Forever.
Sasa kwa hiyo kuvuliwa ubalozi manake hatatumia hiyo hadhi tena ya ubalozi, ndio manake
Okay. Tuseme kama vile labda daktari hapo kwenye leseni
kwamba huna hadhi tena kuwa daktari.
ya kutibu watu. Okay.
Haya, ukurasa mwisho gazeti la Tanzanite, Chirwa rasmi kukipiga Azam FC. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho. Na Hamud wa KMC afunguka mambo mazito. Jamaa anasema anatuhumiwa kutembea na wake wa wachezaji wenzake. Anasema no, haiwezekani kwa sababu mke wangu mzuri. Usajili dirisha dogo Yanga yafunguka na watano Singida United waomba kutemwa. Ni hayo gazeti la Tanzanite likiwa na sura hii katika ukurasa wake wa mwisho, na ukurasa wa mbele gazeti hili lina sura hii.
Na mimi nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Bingwa, likiwa ni gazeti la michezo hili Jumaa leo imeandika katika ukurasa wake wa juu kabisa, Simba kutesti mitambo kimataifa, ikimkuta yeyote CAF kuuona moto wake, ukurasa wa pili una habari hiyo. Na Ed Woodward ampa 5 Mourinho, ukurasa wa 23. Samatta bado mbili tu Ulaya, Arsenal Chelsea oya oya, ukurasa wa 24. Na Ronaldo apunguza pressure Juve, ukurasa wa 22. Ozims azituliza Azam Yanga, ukurasa wa pili. Chirwa anasema hata Azam wasiponilipa nitasepa, ukurasa wa pili. Zahera anasema masaibu ya wachezaji Yanga yanaliza. Anthony Conte aigomea Chelsea live, ukurasa wa 9 una dondo hizo za habari za michezo kwa kina. Na ukurasa wa mwisho anasema msitutanie, Samatta bado mbili tu, Arsenal Chelsea oya oya. Hiyo ndo habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la michezo, gazeti la Bingwa, na muonekano wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo hivyo, ukurasa wake wa juu na ukurasa wake wa mwisho namna hiyo.
Haya, Mwanaspoti gazeti la michezo hili. Chirwa afunguka, Yondani, anasema kwamba Yondani ni beki katili kwangu. Zigo lote latua kwa Zahera. Na striker Obrey Chirwa anasema ndio ametua Azam FC baada ya Yanga kumgomea, lakini ana hofu. Ukurasa pili habari hii ipo kwa kina. Wenger amefichua siri ya Sanchez, alafu Kagere na Okwi ni sumu kwa Mo. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili.
Simba yaleta mbinu mpya, ni mbinu gani hiyo? Habari hiyo kwa kina ndani ya gazeti la Mwanasport. Na ishu ya Manji yazidi kunoga Yanga, ndio habari zilizopewa uzito katika ukurasa wa mbele. Na katika ukurasa wa mwisho anaonekana Mourinho huyu. Mnasemaje? Yaani kama vile ameshika sikio kama anawasikiliza watu kwa makini.
Sikashinda.
Sasa hii nayo ilimletea shida kidogo, kama vile ameshangilia kwa madharau hivi namna hii.
Kwa mhemko.
Lakini yeye mwenyewe anajitetea kwamba kuna watu walikuwa wanamtukana, sasa ajaribu kuwaonesha kwamba
Anawauliza mmesikia au kama labda vipi sijawasikia, ni labda pengine anawaambia.
semeni tena. Baadaye anasema pengine nisingefanya hivi eti, kama vile anaomba radhi. Haya ni hayo katika ukurasa wa mwisho unaonekana kwa sura hii, gazeti la Mwanasport, na katika ukurasa wa mbele ni hivyo. Ni hayo. Na tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet.